Chuki.
Na Ali Kamwe ametrendi hapa katikati, na wewe unajua mzee wa takwimu.
Na ana trendi sana. Kwani amefanyaje?
Hebu bana, Ali Kamwe mbona umetrendi sana hapa katikati? Mpaka naulizwa mimi hapa, bana Ali Kamwe kale kafanyeje? Mbona ana trendi sana? Kila sehemu anazungumzwa Ali Kamwe. Ali Kamwe.
Tutarejea aje kujibu.
Tunarudi.
Umemuuliza swali la msingi sana, lakini najua maelfu ya watu wanaotufuatilia kupitia YouTube channel pamoja na kupitia upande wa radio, wengi wana shauku kubwa sana ya kutaka kufahamu mengi kuhusiana na Ali Shabani Kamwe.
Ndio matayarisho yakoje? Ndio. Ndio. Channel yetu. Ndio.
Kwanza wakati wiki hii ndio tunaendelea kwenda kuimaliza na tunaenda kuifunga na mechi ya watani wa jadi dabi Simba na Yanga, Yanga wakiwa ni wenyeji. Yamekuwa yakizungumzwa mengi sana hapa hizi siku mbili tatu, Maulid, na najua wengi wanataka kufahamu ni nini hasa ambacho kimetokea.
Ndio.
Zimekuwa ni tetesi. Sasa Ali, labda tuanzie hapa kabla ya kwenda kuimulika mechi yenyewe. Ali amefungiwa, amefungiwa, Ali amefungiwa, amefungiwa. Ukweli ukoje na taarifa hizi zikoje kwanza kwako?
Yes, swali zuri Mkule. Kwanza, taarifa ya Ali Shaban Kamwe kufungiwa miaka 2 sio taarifa rasmi. Ni tetesi ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nasema sio taarifa rasmi kwa sababu mimi binafsi sijapokea nakala yoyote ya hukumu. Klabu yangu ya Yanga haijapokea nakala yoyote ya hukumu. Hata wanasheria ambao waliniwakilisha pia hawajapokea nakala yoyote ya hukumu. Maana yake hukumu ya jambo lenyewe bado haijatoka.
Ndio.
Zilizoenea ni tetesi ambazo hatujui na mimi binafsi sijui zilitokea wapi, zilivujia wapi, kwa sababu inapoitwa yes.
Yaani kama mtu alizianzisha tu hapo zikatapakaa.
Unajua inapoitwa kamati ya maadili maana yake si jambo rahisi taarifa zake zikavuja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans kwamba taarifa za Ali Shaban Kamwe kufungiwa sio taarifa rasmi, ni taarifa zilizokuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa ukweli wa jambo lenyewe uko vipi?
Ndio.
Ni kweli niliitwa kwenye kamati ya maadili na niliitwa baada ya kupelekwa na kamati ya saa 72 ambayo inaendesha mpira, inaendesha ligi.
Wao ndio walikushtaki.
Yes, wakapeleka shtaka langu kwenye kamati ya maadili na kesi yangu ya msingi niliambiwa nimeidhalilisha mamlaka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi kwa kuzungumza maneno ya uongo yasiyokuwa na busara.
Ndio,
Hiyo ndio ilikuwa shtaka langu la msingi kwa kufanya reference ya posti ambayo nilipost au chapisho ambayo nilipandisha kwenye kurasa yangu ya Instagram Februari 3. Ndio ikatumika hiyo na yakawa mashtaka hayo. Kwa hiyo baada ya kuitwa tukaenda kusikiliza, na upande wangu pia wa wanasheria ambao wanawakilisha tulikuwa nao, jambo likazungumzwa mpaka mwisho, na mwisho wakatuambia sasa nendeni. Sasa tulienda kwa siku mbili pale, Jumatatu na Jumanne. Tukaambiwa nendeni nyumbani, hukumu sasa itatoka baada ya kusikilizwa. Kwenda kwenye details za ndani tulichokizungumza, naamini halipo kwenye mamlaka yangu. Hilo ni jambo la kisheria, wako wanasheria waliowakilisha, wapo kwenye nafasi nzuri ya kuizungumzia kilichozungumzwa pale ndani. Ila neno la mwisho la kamati tuliambiwa nendeni, tumeshawasikiliza, hukumu tutaitoa. Sasa jana ndo tukasikia hayo maneno mbalimbali yakiandikwa mitandaoni, lakini juzi usiku,
Tembea tembea.
Ni kutoka juzi usiku na
yes, lakini ukweli kabisa ni kwamba hakuna hukumu hiyo rasmi ambayo tumeipata. Kwa hiyo tusubiri, ikitoka tutaipokea na tuzungumza na wanachama wetu.
Na mimi nawaambia watu sijui kwa nini wanakuwa na haraka. Hivi vitu subirini, kwa sababu wenye mamlaka wenyewe watasema, lakini mtu tu anaibuka anazisha tu afa hana sosi kwamba nani kasema. Lakini story ukisoma haielezi kama mwenyekiti ndio
haielezi.
Na mimi
wa kamati ya maadili ndio kasema, katibu au nani, hamna, lakini inatapakaa tu.
Sawa, hivi vitu vimeibuka Ali Kamwe. Wewe binafsi vimeku disturb?
Au nani? Hamna, lakini inatapakaa tu.
Sawa, hivi vitu vimeibuka Ali Kamwe. Wewe binafsi vimeku disturb?
Au nani? Hamna, lakini inatapakaa tu.
Sawa, hivi vitu vimeibuka Ali Kamwe. Wewe binafsi vimeku disturb vipi katika hasa kuelekea kwenye dabi na department yako na Yanga nzima kwa tetesi hizi na
Kwa maana ya sasa ya kesi au tetesi za hukumu.
Tetesi hizi.
kuelekea kwenye mechi, kwa sababu mechi ni ya kwenu na promotion inabidi muifanye.
Yes, sisi kama club na mimi kama mkuu wa idara ya mawasiliano, ambayo kimsingi idara hizi ndio idara ambazo zinasimamia promotion ya kwenda kwenye mechi husika.
Ndio.
Jumatatu sikuweza kufanya majukumu hayo kwa sababu Jumatatu kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 9 mchana tulikuwa TFF kushughulikia hilo jambo. Jambo likahairishwa likaletwa Jumanne. Jumanne kutoka asubuhi mpaka saa 12, yani natoka tu mlangoni pale ndo adhana. Kwa hiyo siku nzima pia, siku nzima imeishia TFF.
Yaani Jumanne siku nzima imeishia TFF.
Kwa maana yake zile siku mbili ambazo kimsingi ndo tulikuwa tufanye sasa uzinduzi wa amsha amsha kuelekea kwenye mechi tulizipoteza kwa sababu ya jambo hilo, na tukawa na subra tukasubiri.
Yaani kuelekea mechi hii ndio
Sasa jana tunataka Jumatano nataka tuanze, tetesi nyingine pia kama hizo zikatokea mitandaoni. Sasa yes, kimsingi niko na viongozi ambao wanaiongoza hii taasisi, wakaniambia kuwa na subira, subiri tufuatilie. Wamefuatilia wakaambiwa hukumu haipo.
toka.
Umeelewa eh? Kwa sasa wakaniambia tulia, kwa sababu unajua tetesi ile, na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba wanaoshughulika na mambo haya ya mitandao ya kijamii, nafikiri ni TCRA, si ndio?
Naam.
Wafuatilie haya mambo na watoe mwongozo, kwa sababu unajua unapotoa taarifa kama ile huenda una vyanzo, lakini madhara ya taarifa kubwa kama ile ni makubwa kwelikweli. Mimi nitakwambia ile usiku ambao taarifa imetoka, mimi mwenyewe ilibidi niende kukesha hospitali na bi mkubwa, kwa sababu alipata mshtuko mkubwa kwelikweli.
Kabisa kabisa.
Mimi niko mjini, yeye yuko nyumbani, pata mshtuko mkubwa.
Unajua kutiwa pingu ya mpira miaka miwili sio mchezo. Huyu mtu anapoteza kazi yake miaka miwili anakuwa bench.
Kwa hiyo ikabidi nitoke na mimi sasa mjini niende hospitali, tukakaa naye mpaka asubuhi, tukamwelezea kwamba ni mambo ambayo hayana ukweli, hata kama yakiwa na ukweli, mambo ya kawaida kwenye maisha, unatakiwa urelax.
Sasa ndio.
Kwa hiyo ime tu disturb kwenye promotion. Hiyo ni jambo ambalo hata usingenisikia mimi linaonekana.